Furahi sana kuwaona in person. Karibuni Mwanza. Mimi ni mdau mkubwa sana wa effort za pia kimsingi mko mbali, yani wote hiyo hiyo NANDY, you are a good ambassador kwa vijana wa Tanzania sana, ni balozi mzuri sana wa vijana wa Tanzania na naziangalia kazi zako na za wenzako, nafurahi sana na wakaribisheni sana Mwanza. Ingekuwa tamaa yangu ningesema muhamie hapa hapa, lakini najua Dar es Salaam itatupiga bao. Lakini by the way pia hongera kwa hivi ile title ya bi harusi inachukuaga muda gani?
Naweza kukata mwaka.
Kwa bi harusi hata mwaka inafaa vile vile. Kwa hiyo hongereni sana bwana na bibi harusi. Na honeymoon yenu mmekwenda wapi? Bado.
Bado
When you're big and famous, honeymoon zinakuwa kama 3, 4, 5.
kabisa.
Kwa hiyo you can have a honeymoon hapa in Mwanza.
Yeah.
This is not it. Hii sio lakini.
Isi.
Basi nawakaribisha Mwanza kwa ajili ya honeymoon yenu. Na yeah, mtakuwepo Mwanza for how long?
Kesho tunarudi Dar, lakini tunakusikiliza mheshimiwa, tutatekeleza.
Aha. Mnasubiriwa kwa hamu sana Mwanza leo. Kote nasikia mnatajwa nyinyi tu.
Sana.
Kwa hiyo yeah, I mean, you know. Mnaanza na saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1 jioni. Araiso, tutakuwa tumerudi saa 1 kweli? Tuwavamie
Kama itategemea na shughuli zako mkuu.
Sengerema huko Buchosa viziwani
Kwa mimi ninavyojua wasanii saa 1 wanakuongopea.
Saa 1 inaanza, lakini kama mtarudi kuanzia saa 1 kwenda mbele, kwa sababu sisi maximum kwenye saa 3:30 ndio tutakuwa uwanjani.
Eh, 3:30.
Yeah.
Probably inaweza ikafika hata saa 4:30.
wao kufika
Au kuanza.
na kumaliza saa 11 asubuhi.
Kumaliza inategemea na vibe za wananchi wako.
Okay. And we might surprise you tonight.
Tunashukuru sana.
Tutawavamia msitu gate crashers. I hope hamna matatizo na gate crashers. Tukivamia pale mtasema hatuna tiketi nini mkatutoa nje. No, I'm very pleased. Yani nataka nikwambieni tu kwamba you are kwa jitihada zako mwenyewe. Na huwa napenda kuangalia Instagram zenu mnavyobondana bondana huko. It's a good thing. Haya mambo yanatokea siku zote. Kwa hiyo as long as uko kwenye mstari wako na unajua you want to be the African queen, basi wewe endelea tu. You'll always have haters around you. And the competition is good. Kwa sababu mnavyoshindana then you strive to be better. Kwa hiyo mimi I look at you both na team zenu zote and I think you're doing a wonderful job and mnafanya kazi nzuri sana. Na kile nikiwaona mnazidi kuwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo nawatakia heri and I hope to see you more in Mwanza. Mtafanya Mwanza sehemu kwenda mnarudi mnakwenda. Karibuni sana. Ya kwenu sasa mimi nakuachieni na nyinyi mseme.
Labda ningeomba NANDY
Nikianza na wimbo.
Au kwa moja kwa moja, kama moja kwa moja just maybe.
Watu wote wajitambulishe, niongee kwa ufupi kidogo.
Sawa, ndio.
Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kwanza kwa kutupa muda wako, ni kitu kikubwa sana. Na tumefurahi kuja Mwanza. Always sisi hapa Mwanza ni jiji la burudani tu, tuongee ukweli. Wasanii wengi tukiwa tumekaa tunafikiria kwenda kufanya burudani sehemu mbalimbali, Mwanza ni sehemu ambapo tunapawazia sana kwa sababu wana return nzuri sana ya wasanii na wanapenda sana wasanii. And NANDY Festival kwa ufupi ina miaka 3 sasa. Ilianza mwaka 2019, 20 kukawa kuna corona tukasimamisha, tukarudi 21 na 22 tupo hapa. Na Mwanza tumekuja miaka miwili yote, mwaka jana na mwaka huu tumerudi tena. Hiyo inadhihirisha jinsi gani ambavyo Mwanza kuna return nzuri na kuna mashabiki wetu wakubwa sana. Mimi niseme tu hatutakuangusha. Usalama jua na kuja kwetu huko wa kutosha, na tutawapa burudani watu wako wa hapa ipasavyo. Ni hayo tu machache, tukushukuru pia kwa muda wako sana sana sana, na tunakuomba usikose. Yes, na bila kusahau niko naenda huko lazima. Bila kusahau kukuhakikishia kuwa tutazidi kuipigia kelele na kampeni yetu ya kuchanja na sense na kuhesabiwa, na ni kitu ambacho najua Mheshimiwa Rais anakiangalia sana na anakipigania sana. Lazima wananchi wake tuhesabiwe na pia ni wajibu kuchanja. Kwa hiyo leo siku ya leo tangia hata PA zilikuwa zinapita za team, walikuwa hapa wiki before, walikuwa wanasema wanawakumbusha na kuwaambia kwa sababu ni process ambayo inaendelea, lakini ni sisi kama mabalozi wasanii, kila mmoja ni wajibu wetu kwenye jukwaa leo kumkumbusha mwananchi kwamba anapaswa kuchanja na anapaswa siku ya kuhesabiwa ahesabiwe. Kwa hiyo tunakuahidi hilo pia hapa jijini Mwanza kulitekeleza. Asante sana kwa utambulisho. Tena nikianza na mimi naitwa Faustina Charles Mfinanga aka NANDY the African Princess aka Mrs. William.
Mpya.
Unapata?
Nikuletea mic kidogo.
Dula.